Na jijini Dar es Salaam, mpango wa taifa wa damu salama umesema haujawahi kufikia mahitaji yake halisi ya uniti 450,000 kwa mwaka toka kuanzishwa kwake mwaka 2004, bali umekuwa ukifanikiwa kupata takriban uniti 190,000 mpaka 240,000 kwa mwaka kufuatia kutegemea chanzo kikubwa ambacho ni wanafunzi wa shule na vyuo. Afisa uhamasishaji wa mpango wa taifa wa damu salama Lucas Michael amebainisha hayo wakati wa zoezi la usafi na kujitolea damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili lililofanywa na tawi la Chama cha Mapinduzi Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya na Sayansi Shiriki MUHAS kuelekea maadhimisho ya miaka 40 ya CCM.
Vijana wadogo, vijana wasomi, lakini wameona ipo haja ya kujitolea nguvu zao na nafsi zao katika kusaidia jamii inayowazunguka. Kwa hiyo kila mmoja pale anapoishi, pale anapofanya shughuli zake, ajitahidi ili aonekane umuhimu wa yeye kuwepo pale.
Tunaendelea kuhamasisha wananchi kuchangia damu, lakini naomba watu wajue kwamba mpaka sasa mpango wa taifa damu salama haijawahi kufikia malengo ya makusanyo ya damu kulingana na mahitaji ya nchi. Mahitaji ya nchi ni chupa 450,000.
Tunaadhimisha kwa kuyaishi maisha halisi ya Watanzania, kuja kufanya usafi katika hospitali, kuwatolea damu Watanzania ndugu zetu wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu.
Tumeungana na MUHAS kufanya hii shughuli. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunayo furaha kubwa sana kuitendea haki jamii yetu, maana lengo kuu ni kuisaidia jamii. Leo ukiwa kiongozi, lengo lako kubwa ni kufanya kazi kwa ajili ya jamii, kuprovide service. Kwa hiyo tumeprovide service na tutaendelea kuprovide. Huu ni
Naam, mtazamaji.